Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Waendelea kudhani ati oh, unaacha tunguo tu makeup tu nini kwa nyumba ya chali yangu tuna mark territory. Acha nikwambie msichana, ndazivaa ndazivoishio, ndazivaa zote na natembea nazo kwa barabara. Unione nazo uniambie, "Hey, hizi ni manguo zangu, mbona umevaa manguo zangu?" Utaniambia ziko zinafanya nini kwa nyumba ya chali yangu, na nitakutandika hapo kwa barabara na nikutoa hata hizo zenye umevaa. Chunga sana, endelea tu kumark territory, utapatana na wabaya, utapatana na wabaya.
Alivanga zangu, and mind you, I was the main chick.
Main chick. Main chick. Ah, baby, stop lying. Michelle, Michelle, stop lying. You know you're lying. Main chick. So ulikuwa umelala sitting room tukiwa bedroom na manzu kilia. Ama main chick? Haukuwa hapo apartment yote kikuja kunituliza venye manza alikuwa ananiambia, "Oh, you are the ex, umejileta tu, but hauna place ya kuenda, unaishi umoja. So like hawezi enda place kwingine kulala, utalala tu kwa kiti." Ama si wewe? Kama ulikuwa main chick na mimi nilikuwa naishi Rongai as the side chick, si mimi ningefukuzwa tu niambiwe niende home, main chick alale kwa bed. Ama si wewe? Na ku confuse babe. Main chick. So ulinikujia as a woman 1.5 years of I was dating this nigga, kuniambiwa oh, unaambiwa na G-force. Ama si wewe? You knew about me all that time. Mi nilikuja kukujua venye ulini text. Main chick, Chomi, Chomi, you know we have talked. Tuliongea na wewe hizi hii kitu hizo miaka hizo zingine zote hadi tukakuwa like I thought we had no problem with each other. So this is coming as a surprise, but main chick, babe, you have seen our chats and you have screenshots of us texting this man to test, and you know nani anakaa side chick, like you know who's giving side chick, you know Chomi guy, like ile genuinely singedhani hiki siku ingefika, by the way, honestly, because you've had all that time. Leo ndo umejisikia, hii mwezi ndo umejisikia unasikia kuchokoza tu watu. Ah, na venye ulikuwa unaongeleshanga vizuri. Ala, kwani imerudiana marada? Where has this come from? Ala, ala, main chick, don't lie, don't lie. Na si ulishatengeneza video kama hii ndio kaanza kupata followers zile time ingine ukipeana story time yetu? Kwani haikutosha ama? Ai, sister, stop. Small are you. One day acha hizo walai. Tukianza kujaibisha na huu msee, but me I'm willing to do that cause ai, main chick, usinifanye nikae side chick hapa hii social media bana. Na unajua ukweli. But ni kweli navaanga uzuri, mmepata mtu wa kuconfirm. Yeah. Uzuri mmepata mtu wa kuconfirm.
Hey, I was not even to make a video juu ni birthday yangu wena, lakini mamu tulia. Tulia mamu, umenikuja na mimi ni mwenda wazimu. You are not gonna make clout out of my name that I built with hard work. Jifanye uvangi nguo za wanawake, so ulivanga crop top yangu ya black and nileta kwa Odero. And let me tell you, ndo maana unaumwa. Because why? Nilijuanga Rodney 2021. Wewe umemjua nini? 2022. Eh? After miamia Rongai, mimi nilimjuanga akiwa wapi? Buruburu. In fact, alikuwanga akiflex na mimi court. I was the main chick wena and I will forever be. Wewe ulikwanga wangapi? Wa pili. After amehamia wapi? Rongai. Na ndio aniwache. You are the cause. Because tell me why ulikuwa unamwandikia mabarua. Unataka kukata kuandikia mabarua, uko unaandikia Odero ukijiita hapo ati Makena Omondi, Makena Odero, Makena Pikmisha. Nataka kujifanya vile nilikuwanga nimeketi kwa hiyo kiti nimelala hapo na mimi ndio nilijitoa kwa hiyo bedroom. Kwa sababu gani? Ulikuwa unajifanya vile umelewa, una mahali pa kwenda usiku, ati oh, your boyfriend is in Tanzania, is in Mombasa, he's not picking up my call wena. So Rodney akakuleta kwa nyumba, mukabaki hapo mkishikana uroro. Nikasema I will not entertain such stupidity. Nikaenda kulala wapi? Kwa kiti. And let me tell you wena, usijifanye wewe ndo nilitextingi January 2nd ukiniambia you come in peace. Ati oh Michelle, is Rodney with you? I remember texting you on October enye unasema ati I came to you as a lady, nikikuuliza Makena, ni ukweli uko na Rodney? Ukaniambia ati oh, you enjoy riding his dick, sijui mjurusi yake hapo hapo. And mind you, hiyo time niko kwa kitanda, so I was wondering una ride mjuru saa ngapi na niko hapo na yeye. So don't come for me in a clout manner that you know. Mpaka ukatumia toothbrush ya mwanaume. Asubuhi Makena. Ha? Nimekaa hapo sitting room na shangaa ameamka asubuhi akatumia toothbrush ya Odero. Mimi mwenyewe nimejua Odero 2021. Sijatatumia toothbrush yake. Wewe umekuja hapo with your pick me shirt rates. So before you start war with me, Know who you are addressing, because mimi si wasichana wadogo wadogo mwenye mlikuanga nao shule. I am a crazy woman with all the time. Msichana mweupe shenzi.
How embarrassing is this? Like arguing about a man online in 2026. Wallahi simu yangu inaenda kuzimika. That's dirty Bob. Na venye kako kamegasha. Kwenda. Anadhani nilikuwa nimevaa ati nikienda out. Nilikuwa nimevaa ndio nilale. Hata tulianza kutumia kama kamranga. Naniambia nini hapa? Buda. Ni mna chizi, mna chizi wallahi. Guy, akisi imagine tunakuja hapa kubishania mwanaume alitoka kwa maisha yangu sijui how long ago, but let's digress, yeah? Like sister, genuinely, are you going mad? Ile so genuinely, like bro, barua niliandika na hata sio moja pekee yenye unaweza kulipata. No, tulikuwa tunaandikiana barua back to back. Unaona hata ujue kijana alikuwa romantic guy, and you are the main chick. Oh, smaller. But we can't be arguing here over who was main or side. Like, that is so embarrassing. And none of us are with the nigga right now. Do you imagine where he is watching these videos? Like, are you stupid? And even before we go that far, haukuwa the ex that I knew. Acha nikuambia, we start from there. You were not the ex. Ilikuwa wewe, msichana mwingine, alafu mimi. So hata wewe hata si ex mwenye nilikuwa nafaa kujua. So kama hiyo time yote ulikuwa dhani una date the nigga, bado ulikuwa unajidate sister. You texted me on TikTok. Hata hukuniuliza vizuri, uliniambia, "Oh, nasikia uko na manzi wangu unajiforce nini nini nini." Mi nilikuwa nika call, nikamuuliza, "Eh babe, hizi ni gani huyu dem anani text?" Akaniambia nimtumie screenshots. Akaniambia, "Oh, huyu ni ex wangu anakwanga amechizi nini nini." Juu ni text square boyfriend's day 2023 cause I had posted him. Sijui ulikuwa unanistalk kama nini. Yo before that, hiyo time yote sikuwa najua hata ulikuwa unaishi dunia. Sikuwa nimeona sura kama yako mahali. But apparently ulikuwa unasikia kunihusu ati mimi najiforce. Okay, sawa. Hiyo siku ulilala kwa kiti. Unasema ati nilisema nani ako Mombasa? I lived in Rongai. The nigga alikuwa anaishi Rongai. Literally I could walk from my house to his house. So what do you mean nilikuwa nasema sina place ya kuenda? Bitch, I was not homeless. I wasn't sure at the time. Excuse. Ulilala kwa kiti, hata best friend wake alikuja kuniongelesha nje ananiambia, "Oh, like vaa lelewa tu nini nini nini." How in the world wewe, aya sawa basi, kama ulikuwa main chick, si ungeambia tu chali yako anifukuze ama sengenifukuze very fast ama like why are we even arguing about main chick na side chick kwa a nigga who played both of us? Like, are we losing the fucking plot? Nilikutext back nikakusema nilikuwa na mride, nilisema juu niliambiwa umechizi na mimi niko na yenyewe sijaiona kuhusu dem, sijaimsikia anywhere. Like we're usually with this nigga. Mi nakumbuka hiyo era I was such a drunkard, like I was losing my mind. So every single day tungekuwa na umse, so nilikuwa nashanga, ain't no fucking way my nigga is cheating on me, ain't no way. Then you remember what happened, Michelle? Tukatusiana tukatusiana kwa ma DMs, ikaisha hivyo, nikaambiwa nikublock, ukaniambia uniblock. Uliambiwa nini? Si uliambiwa ati wache kuniongelesha nda kupost TikTok cause your time you didn't have followers and I had like some followers somewhere, si ndio? Si uliambiwa hivyo? Tukachania hapo, sawa. Beginning of January 2024, I dreamt about you and I texted you, ukaniambia, "What? By the way, it's such a coincidence because I also dreamt about you." Uongo ama ukweli, Michelle? You know it's true. Tukaongeleshana vizuri, nikakwambia venye this nigga ametoka New Year's kunintroduce to his parents. Ukaniambia, "Oh, sijui hata ulikuwa unaongea na mamake last year." Nikakwambia venye birthday yake tulispend wapi na wapi, ukasema ulikuwa umemtumia do, so tulikula pesa yako. Nikasympathize na wewe, nikamwambia yenyewe tulikula, lakini manze sikuwa najua. Nikakwambia kenye mimi nilikuwa nimembuyia birthday. Like we were talking like ma watu wenye hawana shida na mtu, like ile you just want to know like what your nigga has been up to. Tukaambiana tutextiana aje, ukasema sijui ni mimi alisema ama nani alisema, but ilisemekana na tukatext Michelle and you know it's true. Ukasema tukamtext tukamwambia tukasema wacha tumuulize, "Do you still love me?" Si ndio? Like the stupid girls we are, we did, cause sote tulikuwa tunampenda, si ati usijifanye ulikuwa unampenda. Tukareplyiwa, ulireplyiwaje? Ukareplyiwa sijui tu sentence tuwili, then nikareplyiwa so many replies that do you think nini nini nini, like show the nigga loves me. Alafu tukaagree, tukaona wa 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 hapa babe kuna venye. Nikakwambia venye how I've left the nigga, venye hata ulisema umeachana na nigga, kumbe ilikuwa uongo. Nikakwambia venye amekuja kwetu kunililia nini nini nini. Like we were sharing stories, we were sharing stories, Michelle. So hata bado sielewi where this whole story is coming from, because I don't think we had an issue with each other. Tulikuwa tunaongeleshana vizuri sana. Ukinikomentia, ukiniambia venye ulikuwa unaniwatchingi TikTok, ukiniambia nikusaidie how people get paid on TikTok. Michelle, don't lie, we did that. So where is this all coming from? Like a nigga who played both of us.
Ndio to prove that you are the main chick. You are not, sister, and it's okay. It's okay. Nilitumia bath toothbrush yake. Nilitumia. Ala, nilitumia. Mtu alamba huko down ndo ndashinda kutumia toothbrush yake. Nilitumia. I don't know, sijui ni mauchungu za kukataa kurudiliwa, 'cause when you try to get back with him, he was not there, ama like alikuwa na kutreat like the real side sasa. I don't know, but whatever bitterness you have inside your heart, itoe. We are in 2026. Hizi ni stories za 2023. Hata 2023, 2022, like, let's be serious. Be focused, madam. And by the way, just because you can shout ukitembea tembea watu hapa mate doesn't mean you have to be talking all the time. It does not, hata kidogo it does not. Please. Ah, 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 ah. Tupeane heshima kama wanawake, sawa? I cannot be here arguing about a nigga I left sijui miaka, yak. Hata anaweza ona hii video ni bado tuna ah, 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 please. Nacha kudanganya Wakenya that nilikuwa na maringo, ati nilikuwa na kuongelesha na madharau, ati juu nilikuwa na followers. One, the only time nilikuongelesha vibaya, Michelle, ni ile time ulinikujia as a woman. And ndakosaje kuongelesha vibaya? Sasa ulikuja na mubaya. Mimi nikunyamazie? Siwezi. Unasema nilikuwa na maringo ati juu nilikuwa na followers. When you made your venye like ulianza kuniuliza how to make money on TikTok, do you think I would have even helped you if like ningekuwa nasikia like niko na maringo venye unasema? Like, are you mad?
I can't thank you, babe. Coming from you, it's very sweet. 'Cause hadi mi huwa nakuangalia. Yani napenda tu pia ukirecord, ukituchekesha, ukiwa smart. Yeah, tunajaribu tu pande zote. Na nikuulize Val, kwani TikTok hailipangi? Mm? Ama mtu anafanya nini?
Like, do you think kama nilikuwa mtu anakuchukia hivyo venye unajiekea kwa hiyo kichwa yako that ningekuwa nimekusaidia? Like, udem, unajua kinashanga imetoka wapi? Like, we were talking like friends with this girl. Umsichana zile ma replies tumereplya na Instagram ati uko mrembo, uko mrembo, uko mrembo, babe, babe, babe. You were telling me you want us to hang out. Where is this coming from? Emma? So, okay, acha nione venye mimi nimefikiria. Acha nikuonyeshe venye mimi nimefikiria. When she was pretending to be nice to me ati oh, acha tulilie pamoja kwa ni my co-wife, I fucked the same nigga, some shit. Sote tumechezwa. So akaona acha nijifanye mimi ni mzuri kwa udem cause she has more followers on TikTok, she's popular on TikTok, asini post. Alafu sasa venye nimepata followers nimeona pana, nimekumbuka ile beef, nimekumbuka, acha nimpost sasa hivi niko na followers wengi kumliko. Like me, honest, that's what I think is happening, cause sidhani kuna kitu ingine naweza explain the idiocracy going on right now. Like, sijui ni kiburi sasa imekuingia venye umepata followers. So sasa juu uko na 250K nifanye nini? Nipigishe matiti kwa ukuta? Ama shangwe na nderemo? Like, do you think I really care about your life all these years later? Apparently wewe unaumwa. There must be something going on in that head of yours, but sijui ni nini. Na si ati juu una shout shout hapo unaona unaongea sana, unaongea vizuri sana. But anyway, I don't think I'm going to respond to you again. Naona tu akili imeshotwa at this point. Watafuta tu watu wa kuchokoza, 'cause I don't think there's anything relevant you're saying. Siweza kumaliza hiyo video yako ya mwisho 'cause nasikia tu una shout and I'm worried like what is this bitch on? Like, na sikuwa naitangwa Makena Omondi, nilikuwa naitwa Valentine Omondi. Get it right. Kama ulikuwa unasoma, hope ungesoma hizo vitu. Is it autism? Are you on the spectrum, sister? If you know you're coming correctly, just post the screenshots. You have this. Maybe uko na screenshots. Nimeona hadi umeandika the exact date tulianza kuongea na wewe. Maybe bado uko nazo, mi personally bado sina. But just post the screenshots to the class. Screenshots mi nilikutumia za tukiuliza ile swali na wewe ukiuliza. Sawa. Ni sawa mama? Ama tuachane tu nayo 'cause tunaka crazy. Me personally sikurespond tena. Trust you me, I'm not responding you again because you just sound like a dumbass bitch, of which you are. So there's no need, honestly, because hapa najiwaste your time and I look as stupid as you. Like, I don't think anything else can explain why you'd come 4 years later na uonge kitu ya zamani hivyo, kitu yenye tulikuwa tunadhani tuko sawa nayo. But anyway, to each their own, to each their own, okay? Sasa nikuulize, kama ulikuwa unaumwa sana hiyo time, si ungepostia magedha ama like, sister, you are losing it. But anyway, to each their own, to each their own, mama. Umewin, umewin mama, sawa? Bas, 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 usinitemee mate, sawa? Comments zangu and they're confirming what I'm saying. Watu wa hiyo apartment are in my comments and they're confirming what I'm saying. Bro, let me tell you, this girl alijileta. Tulikuwa tumeshinda the whole day tukikata hiyo squad yetu venye tulikuwa. So sote tulizima kwa bestie wa mans, unaona? Sote, even the mans alikuwa amezima huko. So tukiamka akasema wacha aende akabuy supper apeleke kwa nyumba. He? Kurudi anakuja kuniambia ati ex wangu ako huko. Niko like, what do you mean ex wako ako huko? Ametokelezea wapi? Amefanya nini akafika huko? Akaniambia, oh, amejileta, sijui ametoka wapi tu mama, lakini mimi nitamwambia Nitamwambia aende. Kufika kwa nyumba, ala, napata kumbe mama alibuyia baby boy ma KFC. Eish. Period. Ala, nyinyi ndio mnajua sasa. Mi siwezi. By the way, kwa kana spoiler kwa boys. Hiyo machakula zake tulikuwa tunakula kukula. Ati nini? Nimeshtuka. Si alikuwa ninazipata hapo kwa meza. Mimi nashangaa, ala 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 ala. Rada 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 imta. So tukienda kwa nyumba, kila mtu alitufuata. Juu alijua mi nakwanga kichwa mbaya, cause mi niko naona, oh my God, this cannot be happening. What do you mean your ex is here? Mi sikuwa najua bado walikuwa na date, like alikuwa side or some shit. Mi naenda kuuliza rada rada imta. So ako kwa nyumba, ako sitting room, nimeblokiwa hapo kwa mlango. Naambia ukijana, wallahi billahi, funga kufumbua asinuani asara msichana nisipate kwa hii nyumba. Ananiambia, oh mama, hata ni besti wake alianza kunibembeleza juu mimi nilikuwa na slap mse. Mi by the way, mi upiga huyo mwana, nilikuwa nampiga. Watu wa Rongai kana test. I used to beat this man, bro. Oh, besti yake ananiambia, zi, unajua udem anaishi umo, so manzi hakuna mali udem anaweza enda leo, unaona bana, so like haitaweza, lakini walai Makena, walai usianze kuwa hivyo. So mi nashanga anasema ati nilisema sijui nani alikuwa Tanzania, sina kwa kuenda. What do you mean sina kwa kuenda? My place with this nigga's place was walking distance, walking distance, walking, stepping distance. So what do you mean sina kwa kuenda? Nilikuwa na nyumba, si kwa homeless. Unajua hiyo magedha udem alikuwa homeless, so hakuna mali yenyewe angeenda. So nadhani juu yeye alikuwa homeless, kila mtu alikuwa homeless hii dunia. No, mi nilikuwa na keja, nilikuwa na keja.
Nimekumbuka kitu before nilale. In fact, mimi I left that place. Why? Juu Makena alikuja akasema ati, "Oh Michelle, I come in peace." I even remember calling my best friend nikimwambia Makena amenitafuta, tulibaki tukicheka kwa sababu mimi nikimtextingi anilitusi, and that time ati alikuanga TikTok anajisikia. I came in peace nikimuuliza Makena, ni ukweli mko na Rodney? Akanitusi kunitusi wena. Oh my Lord. And niliwaambia I always put grudges. So mimi na Makena tulijuana I think 2 years ago. Kwa sababu gani? Ya huyu Rodney mshenzi. And Rodney ni mshenzi. Rodney, as you see this video, wewe ni mwanaume mshenzi. Mimi na Rodney tulijuana bake hiyo time ya COVID, so magames zilikuanga zimefungwa, like hizi court zingine, so hapo Umondo ilikuanga imefunguliwa, watu wangekuja USIU, mashule hizi kubwa kubwa. Hata nilikuanga nimedai nywele pink, ungeniona hapo bake, unaona Odero. Am I lying? Watu wa bake, watu wa bake, am I lying? Vile Rodney alihamianga Rongai after ameingia college, na ni college ama university, hata sikumbukangi hiyo shule inaitwa aje. Wakajuana na Makena huko, and Makena alikuanga na madharau. Even other girls can tell you, just because alikuanga na followers. Who is God? I'm at 250K. Uko na wangapi? That time I was a nobody, like a completely nobody, okay? Nilikuanga ninapitia mashida home, and I used to tell Rodney is my boyfriend. Kumbe Rodney anaenda anaambia nani? Makena. Mpaka nikatumianga Rodney 3,000 ya kununua kiatu. Guess alikuwa nanga na nani? Makena. Woo, God. Kafika mahali katikati Rod akaniacha, akaniambia ati, oh, distance ni kubwa, kumbe distance ni Makena. Guy, aki mapenzi wewe. Nimepitia. Ndio maana nikakuanga storyteller, because I know what I'm telling you. Men are foolish. Rodney Odero, kwanza kwanza Rodney. Makena is spreading rumors. Naye ndo alikuja hapa akilianga sijui last year akisema vile ati Rodney alimcheatingi na dem kwa klabu mpaka wakapigana, na bado alimrudia na bado Rodney alimcheat. Oh, guy, heri mimi sijai kuja hapa nikililia mwanaume kwa mtandao. Oh. Unasema ati niliachwa, Makena. Unajua ndio umefanya nitengeneze this video and I was just in peace. Okay, niliachwa na Rodney ndo nilitafuta yeye mwenyewe nikiwanga attachment, akisema ati oh, amefanya makosa, ati anataka tufanye nini, turudiane. So ndio baadaye nikakuja kufind love letters za Makena. Makena alikuanga ana simp. I wish ninge screenshot hizo love letters hivi. Alikuanga akiandika love letters akiangai mbele ya kaburi ya Recho mwenye alikufa, anti yangu. Kataa Makena. Oh babe, we can solve this. Remember our PS sessions. What? What?
Bitch. So that later nikaulizanga Rod, si niliambia mchana na Makena? Akaniambia ati Makena ndio anamtaka. So sikuamini Rodney because I know men are fools and they lie. Nikasema acha nifanye nini? Ni DM Makena because nilikuwanga ninamjua from TikTok. Makena akanitusi because I was a nobody. And that's why I keep grudges, because you know what? The universe always brings back. So akinitusi, let me take you like 3 months ago, I had met this guy, okay? So this guy wanted me, but I was a loyal bitch. Na usiwahi kuwa loyal to a man who is never loyal to you. Nikamwambia I have a man, so I cannot be with you. Akaniambia just have my number. When you're ready to be with me, I am here. So after hii yote, nikaona why am I here? Why am I here by the way? Nikatext yo chali, nikamwambia I'm so heartbroken, my guy amekuwa akicheat na mimi. Akaniambia baby girl, shika 35,000. Ui, nani ashipe Michelle 35,000 juu ya kuheartbreakiwa? Imagine mwanaume mwenye atakuheartbreak anakupa 35,000. Nikasema unajua nini, hapa ninashikilia hivi kama glue. I'm wicked. Nikawata wawili, nikaeka Rodney na huyo mwanaume. So kuna kitu nilifanyanga nini? Nilidanganyanga Rodney nimetuma parcel. Kumbe nikasahau nikabeba hiyo bag huko kwake. Ndo akaniambia nataka kuangalia simu yangu. Akapata hizo chats. So hiyo time hatukuanga intimate na that guy, okay? Akapata zile chats za love love nini nini, akajam. I'm like, why are you jamming and you are cheating on me? Unajamia nini? Unajamia nani wewe mwanaume mshenzi? Akaanza kuniambia he wants time to think, and I was like, as you think, I have somebody. So nikamwambia, you know what? Ni sawa. Mpaka akapigianga best friend yake akilia. Okay? So hii time nikatokanga huko. I remember vizuri ilikuwanga October. October, I think around November. Mi nikarudi attachment. I have my new guy, he's giving me money. Rodney akaanza mambo mingi. Oh, I want space. I need space. Wewe ukitaka space, mimi niko na mtu mwingine hapa kando. So ulikuwa unachat na mama na Makena. You go have your space. So ndio baadaye akaniambia, you know what, wacha ishe. Nikamwambia well and good. Ndio Makena akakujanga akanitext. Nakumbuka sitawahi sahau 2nd January 2023. Hai, nikapata Makena amenitext DM, I come in peace. Are now coming in peace after unilitusi Makena. Unataka kujifanya huku nitusingi? Unataka kujifanya huku nitusi because I was a nobody, because that ulikuanga na followers hapa TikTok. Na I put grudges. Nikasema you're coming in peace. Nitakusikiza, lakini in my head I was waiting for that day. Na unasema tuko kwa list gani? I only have the big five. 2 down, 3 to go. Usijisikie you were just a by the way, nikisema najua pale kwa balcony. Makena akini text na kumbakanga nilikuanga Kilimani, okay? Hizi ni mbo, nilikuanga Kilimani, okay? So akaanza kuniambia ati oh, nimeona chats, are you still with Rodney? Nikamwambia unajua nini, tumekwanga back and forth, okay? But kumbe alikuanga akitucheza sisi wote wawili, okay? So Makena akapigia Rodney simu. Pia mimi nikapigia Rodney simu. Rodney akasema alipatanga text zangu na mwanaume mwingine. Akasema acha baki na Makena. So alienda Makena juu alipata text kwa simu yangu. I want you to get this very straight, okay? And Makena bado alibakingi na huyo mwanaume. Makena alibaki, mimi nikaenda, okay? Alafu baadaye ninakuja kuona TikTok ati Makena amechitiwa na Rodney. I was like, you're never special. What were you expecting? He's a cheater. After Makena amechitiwa akakuja kutulilia hapa, akarudia bado Rodney na akachitiwa tena. TikTok, am I lying? Salikuja kulia akisema alipigana na dem kwa klabu juu ya Odero. Am I lying? Am I lying? Saa hizo niko Kilimani enjoying life in that big balcony. Joy anitandika, naona tu Makena analia pa TikTok. I'm like, what is happening? What is happening? Alafu baadaye akakuja kunitext akiniambia, oh, I've seen you're growing, you're going far. Yes, I was going far. Then mimi nilidharau. Na that's why I keep grudges, because niliona video umetengeneza ati oh, utavaa nguo. Nikakuja kusema ni ukweli. Sasa una jam. Una jam kwa nini mamu? Tulia mamu. Juzi nikakuja kuna Makena amelia ati oh, chali yake alicheatingi na nani, best friend yake. Good for you, because let me tell you, sijui kama ni Odero ama ni mwingine sasa, kwa sababu hata sijui. Hakuna vile ungeharibu relationship ya watu udhani utapata mapenzi. No way. Na bado ni vizuri hadi ulichitiwa. Mimi right now I'm enjoying my life. I am single. I don't have even have stress. Na juu umefanya tukue ni conversation. Mimi sipiganangi mjurus. Mjurus. I don't fight for mjurus. I don't have that time. Kwanza mjurus ya Mjaluo. Ay, cheaters. Juu umeniita na mi I have all the time. Makena, so umeniita. Umeanza uongo. Unaanza uongo kwa nini? 2021 ulikuwanga wapi wewe kwanza? Ulikuwanga wapi? Tuanzie hapo. Ulikuwanga wapi? Juu naweza chukua hii simu nikimbie Bake saizi. Me I'm that petty. Niende interview Bake, niambie watu unanikumbuka niko na dye pink. Unakumbuka ule mwanaume mrefu? So don't come for me with nonsense, because I told you I am a crazy woman with all the time. Wewe umekuja hapo ukalia mara mbili umechitiwa na Odero na bado uko na audacity ya kukuja hapa kunikujia. Msichana, jiangalie. Shenzi chietha.
Michi, Makena, Kendi Q, Ajib Gathoni, Roselita, Josh Wanda, Rodney Odero, mtanyamaza. Huyu alikuwa wangu, we ulichukua wangu. Alikuwa amekatalia kwa kiti akakataa kwenda nyumbani. Ni mimi alikuwa anapenda. We ulichukua ex wangu, haifai kwa hivyo. Ulipika ex wangu samaki, mimi nimekasirika. Mtanyamaza. Saa hii class inataka watu wenye wanataka kusomea mitihani, wajue venye wataiba pesa, waishi maisha mazuri. Nyinyi kama mtaendelea kupiga kelele, mtoke nje ya class. Samaki ulipika na ex wangu, haukupika na ex wangu samaki. We ulikatalia kwa kiti ukajidanganyisha boyfriend wako ashiki simu. Huyo boyfriend wako alikuwa anataka mimi, si wewe. Sisi hatutaki mambo yenu, si tunataka kujua mahali pesa za SHA zimeenda. Hey, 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 nilikuwa nadhani niko na mashida. Watu wako na mashida huku nje.